Wafanyikazi wa kampuni ya kuuza mafuta ya petroli ama Petro Oil kule Malindi wamelalamika vikali wanachokitaja kuwa mazingira mabaya ya unyanyaswaji na msimamizi wao. Na sasa tunampisha mwanahabari wetu kutoka katika kaunti ya Kilifi, Zumolo Wanje, atueleze zaidi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo wafanyikazi wa kampuni moja ya kuuza mafuta katika eneo hili wanalalamikia vikali kile walichokitaja kama kunyanyaswa na usimamizi wa kampuni hiyo.
Tuna stations zinapeanwa kwa another company, alafu without noticing us. Alafu kitu ingine hatukupewa 5%, walipatia some of us. Kitu ingine, we have been fighting to join the union ambayo tumekatazwa. Tumekuwa na a lot of dismissals ambazo zinafanywa na HR office bila sababu yoyote, bila warnings, na tumekuwa na pia na kugandamizwa kwa njia ya mishahara, unakatwa mshahara with no reason.
Tunapewa arbitrary transfers. Unapewa transfer kutoka, kama mimi nilipewa transfer kutoka Meru nikaletwa Nairobi, kutolewa Nairobi nikaletwa Mombasa, from Mombasa nikaletwa tena mpaka Malindi.
This is a company where we are renewing our contract every 3 months, every 3 months. This is a company where we can work for 10 years and we are still in contract. So this is something that is so bitter to me.
Kwa sasa basi wanaitaka serikali pamoja na chama cha kusimamia wafanyikazi nchini kwetu kuhakikisha kwamba inaingilia kati swala hili ili waweze kupata haki.
Serikali yetu iingilie na Mr. Atwoli aingilie, because hata tuko na hasira sana, tumekatazwa kuingia union na union ni pesa zetu, so hatujui kwa nini tunakatazwa kuingia pia union.
The company had a policy ya kwamba if you have, after working for all those days ambayo the normal working days, unafaa uende change shift and then you go on and off. Of late, they've changed that policy midway. Now we are no longer going on off. We are now just changing the shift. You proceed to another shift. We are handling money, surely. We are handling customers. When you don't sleep, me to my understanding, when you don't sleep, you have a problem. It will interfere even with your working.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.